Ile alofanya Clement Mzize angefanya Mwafulani na magoli yake anafunga yale kichwa kama kondoo anafanya tu hivi ta. Yaani sijui ingekuwaje. Yaani sasa mtu bwana, usinitajie, nimekwambia Mwafulani anafanya tu kichwa hivi ti na gonga kama kondoo, alafu anavua shati, angefunga kama lile. Yaani angeweza kuvua bukta, akavua socks na akimbia mpaka Bunju. Lakini amelifunga Clement Mzize, Drogba halisi wa Tanzania. Drogba mchezaji wa viwango. Na uzuri sisi Young Africans tukimsifia Mzize hakuna sauti ya pembeni inayotuhoji, kwa sababu ni kijana wetu. Tumemlea akiwa na miaka 9 mpaka sasa hivi ana miaka 19. Imagine tumeweza miaka 10 tunawekeza nguvu yetu pale, kijana akue vizuri. Tumempikia Mzize uji ule wa ulezi. Kuna wakati akawa hali anarudisha apendi uji, tukaanza kumpikia pikia visupu kidogo, vinyamanyama kidogo tunamfundisha Mzize mpaka meno yakaota, akaanza kungatangata. Tunamlea bado hapo. Mzize akaanza kukua, tukaanza kumjenga kimwili, tukaanza kumboresha mpaka sasa hivi ameanza kutuheshimisha. Kwa hiyo ukisikia Clement Mzize ni mchezaji ambaye sisi kama Yanga tunajivunia naye sana. Na investment tuliyoifanya, haya ndiyo malipo yake. Haya ndiyo malipo ya investment ambayo uongozi wa Young Africans uliyafanya kwa Mzize. Ukisikia investment, mtu atakwambia, "Hey, nyie mmeinvest nini kwa Mzize?" Tumeinvest kujenga benchi bora la ufundi number 1 ambalo linaweza kumuongezea maarifa kwa kijana. Tumeinvest kwenye vifaa bora vya mazoezi ili kijana aendelee kuwa bora. Tumeinvest pia kwa wachezaji bora ambao wanafanya nao mazoezi. Hawa wachezaji bora wanafanya mazoezi hawa ndio wanamjenga Mzize kuwa bora. Hivi imagine Mzize alikuwa anafanya mazoezi na Kitale, ingekuwaje?